Kupitia kwenye ukurasa wa mitandao ya kijamii hususan kwenye mtandao wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea kutoa malalamiko kuhusu kutoteuliwa kwa wagombea wao katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wanaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Jambo TV imefuatilia sakata hilo kwa undani kwa kuzungumza na mwenyekiti wa Chadema wilaya Serengeti Mos Manawa, ambaye amesema kuna changamoto kubwa katika kata nne za Nata, Nyasulula, Magenge na Isenye. Kwa mujibu na Manawa, wagombea wa Chadema katika kata ya Nata wameambiwa kuwa chama chao hakitambuliki rasmi. Amesema kuwa kama katika Nata chama hakitambuliki, sasa kilichowatambulisha wagombea katika kata hizi nyingine ni kitu gani? Aidha, kwa kata ya Isenye na Nyasulula na Magenge, Manawa alidai wagombea wamekumbana na madai kuwa muhuri waliotumia haukuwa sahihi, ingawa alisisitiza kuwa muhuri huo ni ule unaotumika katika maeneo mengine yote. Jambo TV imemtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya Serengeti Maulidi Maden, ambaye ni msimamizi mkuu wa uchaguzi, ili kutoa ufafanuzi juu ya changamoto hizo. Hata hivyo, juhudi hizo ziligonga mwamba, kwani baada ya mwandishi wetu kujitambulisha, Madeni alikata simu. Pia hakujibu ujumbe wa maandishi wa SMS ulipotumiwa kwa ajili ya maelezo. Kwa hiyo mimi naitwa Ezekia Mteyetu kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.